المشروع التنموي وهو توزيع أبقار، وهو ضمن بعض المشاريع المستهدفة لهذه القرية، من ضمنها مشروع أبقار ومشروع ماعز.
Tunaomba kwamba mradi huu, tunachokusudia lengo letu ni kuinua wakazi wa kijiji lengwa, lakini kuwatoa kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali, kuwainua kwenye hali ya kwenda juu kwenye uchumi. Na lengo la taasisi ni kwamba miradi hii inatakiwa, ninachoomba mimi kama kiongozi, na wahusia sana wale ambao wamebahatika kufaidika na mradi huu, basi waweze kuhifadhi na kuulinda. Tunawaomba sana mradi huu muhifadhi na muulinde, na miradi ambayo itakayokuja basi tunataka kijiji, lengo kijiji kiinuke kiuchumi, kwa maana kwamba hali ya wananchi wale ambao wako duni, wananchi maskini, iwe baada ya mwaka mmoja wawe na mabadiliko tofauti, mabadiliko ya mwaka uliokwisha. Kwa hiyo hili ndio lengo la taasisi kuu, kwamba kuinua vijiji, sababu inatoka kijiji kwenda kijiji kingine.
Serikali ina mipango na mikakati mbalimbali ya kuwasaidia wananchi wake kuondokana na umaskini. Wanatoa hivi, kuna watu ina maana wanatoa, wanajinyima kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, lakini katika hilo hilo wanaunga mkono jitihada za serikali za kuinua wananchi wake kutoka katika hali duni ya kimaisha kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kuwasaidia wananchi wake kuwa na maisha bora. Kwa namna hii, nyie Direct Aid Society ni miongoni mwa wadau na marafiki wazuri wa serikali, kwa sababu mnalolifanya ndilo linalofanywa na serikali. Wito wangu kwenu wanufaika wa msaada huu, ninaomba mtunze hawa ng'ombe, mwatunze waweze kuwa na afya bora zaidi, waweze kuwa na manufaa kwenu, na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmethamini mchango waliotoa wenzetu wa Direct Aid Society.
Kwanza tunashukuru kwa walioleta mradi, na naamini kwamba kila aliyopokea mradi huu, tunaahidi kwamba kila mmoja atautunza, ataulinda ili tuweze kufikia lengo la waliotupa mradi huu. Maana lengo lao sio kutoa mradi ili urudi chini, bali waliutoa mradi ili uweze kuendelea, ili wananchi watoke katika hali ya chini na kwenda katika maisha mazuri.
Nashukuru nimepata mradi huu, nitautunza niweze kufaidika na familia yangu na wenzangu pia wa kijiji hiki.